Kwingineko, bunge limepata pigo baada ya mahakama kuu kuamrisha kamati ya bunge PSC kutothubutu kuongeza mishahara ya wabunge hadi pale kesi iliyowasilishwa na baraza la wanasheria humu nchini iamuliwe. Haya yamejiri muda mfupi tu baada ya wabunge kutishia kumwadhibu rais kwa kupunguza mshahara wake kwa asilimia 57 kufuatia msimamo wake kuhusiana na suala hili. Lakini kama anavyotuarifu Ali Manzu, mashirika ya kijamii nayo yamepanga maandamano mengine hivi karibuni dhidi ya nyongeza ya mishahara ya wabunge.
That you were aware that what was actually.
Siku moja baada ya tume ya mishahara na marupurupu pamoja na ile ya utekelezaji katiba kusimama kidete dhidi ya hatua ya bunge kuvunja sheria na kujilimbikizia mishahara wanayoitaka, wabunge sasa wametoka na kiboko chao. Wabunge hao sasa wametishia tume hizo mbili kuwapunguzia mamlaka yao, na tisho lao ni kwamba watakata bajeti ya tume hizo mbili kwa asilimia 57.
The commissions, which think they are too independent, will know that the way they have reduced salaries of MPs, or they are attempting or alleging to have reduced our salaries by 57%, something that I don't even think happened in failed states. We will also reduce their budget by 57%.
Hata hivyo, onyo la tume hizo mbili kuwafikisha wabunge mahakamani endapo watajiongeza mishahara limeungwa mkono na mashirika ya kijamii. Rais wa mashirika hayo Maurice Odhiambo amesema wataunga mkono hatua za kisheria kuhakikisha katiba haikiukwi.
Wabunge sio mahakama, hawana ruhusa ya kusema kwamba sheria imekiukwa. Sheria kukiukwa kwa sheria ni uamuzi ambao unaweza tu kutolewa na mahakama. Kwa hiyo jambo la kwanza kwetu sisi ni kwamba kuna kesi ambayo tayari imeshawasilishwa.
Mashirika hayo yalihakikishia Wakenya kuwa sasa watalazimika kuchukua majukumu ya kuwa macho ya wananchi dhidi ya wabunge ambao wamejitwika nguvu zaidi ili kulinda katiba.
Cannot let a few anarchists destroy our country. And reasoning with them is really like reasoning with sheep. There is nothing that you can talk to these people about. There are so many legal minds in parliament. Some of them have been talking trash.
Wakati huo huo, mashirika hayo yametishia kurejelea maandamano yao kama ya hapo awali ya kuhusisha mnyama nguruwe katika harakati za kufikisha ujumbe wao kwa wabunge.
Tunataka watu waende kotini, tushtaki wabunge, tuende kwa barabara, tulalamike kwa hiyo maneno, na pia tuchukue signature 1 million, tuambie wase waende home.
Na baada ya tume ya utekelezaji katiba CIC pamoja na ile ya mishahara na marupurupu SRC kutoa onyo la kusema kwamba huenda wakamfikisha yoyote atakayewapa wabunge mishahara wanayoitaka, basi vilevile wanaharakati na mashirika ya kijamii vilevile wamejitokeza na kusema kwamba wataunga mkono juhudi hizo na vilevile wataregesha maandamano yao barabarani ili kuhakikisha kwamba katiba ya Kenya haitokiukwa. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.